Nataka niwahakikishie miradi ya maendeleo inaendelea. Na umeme, ndugu zangu, kama mnavyoona imefanyika hapa Mwasauya na Mdilu, ndivyo imefanyika Tanzania nzima. Hakuna mradi ambao haupo kwenye kijiji. Vijiji vyote vina miradi inayoendelea. Kwa Singida hii, miradi tu ya umeme peke yake ni ya zaidi ya bilioni 80. Dhamira yetu sisi ni kuboresha maendeleo ya Mtanzania, ni kuona Mtanzania anafanya shughuli zake za maendeleo kwa mazingira ambayo ni rafiki. Ndugu zangu wa Mwasauya pamoja na Mdilu, kwa kweli kazi nzuri hii mnayoona ni matunda ya uchapakazi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Maono yake ndiyo yaliyopelekea vijiji vyote Tanzania hii viweze kupelekewa umeme, ikiwemo vijiji 84 vya Singida Kaskazini. Na ndio maana leo tunavyofika hapa, katika vijiji 84 vimebaki vijiji vinne tu, na vijiji hivi vinne kazi inaendelea, na nimeambiwa ikifika tarehe 15 ya mwezi huu vijiji vyote vilivyobakia hivi vinne na vyenyewe vitakuwa vimewashwa umeme. Kwa hiyo hapa tunasema na kutenda, ndugu zangu, kama kauli ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Nishati. Hiyo ndo kauli mbiu ya Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Yaani yeye anasema kunena na kutenda. Na hii